Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada ya huku ni yaka ni katoto kadogo, sio mwanadada Tiffah.
Kabinti. Ah, hapana, huwezi kumuita mwanadada huyo, mtoto wa Diamond Platnumz wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Princess Tiffah, Princess Latifa Dangote Nasibu Abduli Junior. Ni hatari sana. Of course, ni ka star tunasema ka baby star, yani ka baby kadogo ambao kanaenda kuwa ka star kakubwa sana.
Yeah. Of course.
Kwa sababu tu mazingira ambayo anakatengenezea ni ka star kiukweli, hatuwezi tukasema kwamba kanalingana mimi kwa jina,
Kwamba hilo haliwezi kapingika.
hawezi kupingika kwa sababu mimi ananizidi kwa kila kitu isipokuwa labda tu hela anaweza kumzidi, hata hela ananizidi. Mimi namzidi tu miaka labda na ndevu, lakini Tiffah ananizidi kwa kila kitu, kwa sababu kama babake shehe kusema kwamba hivi unaona zamani sana wanaomwongea mwanangu unakuta anazidi hadi pesa kwenye account, kwa sababu mimi kila mwezi lazima nimwekee pesa. Hasa zamani sana pale kwamba kila mwezi Diamond anamwekea pesa. Je, sasa hivi zipoje?
Na zoezi limeshapita miaka 5.
Miaka 5. Je, sasa hivi pesa zilizomo kwa yule mtoto ni za aje? Kwa sababu akwambia mimi sijui, siwezi kuwa msanii kila siku, siwezi kaimba kila siku, kila tu sauti itakata. Kwa hiyo nikishakata afu kama sijatengenezea misingi iliyo bora watoto wangu, mimi nitakuja nizalilike baadaye.
Kwa maana yake kuna marundo aga anamwekea.
Kuna pesa nyingi sana. Sasa yule lazima anakuwa anakuzidi, anakuzidi followers, anakuzidi jina, anakuzidi pesa. Yaani kale katoka anataka kukufunga. Kwa hiyo hakimu na muaji, mimi nataka nimfunge miaka 20 huyu 2gether, unapigwa gerezani na Tiffah tu. Mtoto fulani ambaye anakuwa ni superstar, anakuwa na pesa zake, anakuwa na kila kitu yani.
Unaona sasa, Tiffah bwana anazidi kuonesha tashtiti.
Yaani hapa ni unajua nahisi bibi yake kaamua, bibi yake sasa ambaye ni Mama Dangote kaamua kuwatetemesha watu kwamba nyie mnaoongea huyu mtoto amefika kila kitu. Na mama yake unajua yani hii mtandao ni hatari sana.
Mitandao ina mambo.
Watoto unajua ni hatari. Unajua mpaka unajua wale watoto nimekaogopa sana.
Mitandao ina mambo hatari.
Nasema da, kama Latifa yuko hivi, Latifa tu bado mtoto mdogo hivi. Alafu ni wa kike. Maana ni hatari.
Bwana Tiffah kaweza kuposti hapa, naona kabati la viatu
Na mikoba.
na mikoba, viatu kama 200
Yaani unajua si 200 zaidi, maana hapo na hiyo picha microp kwenda huku ndo hatari sasa. Sasa hapo jiulize,
na mikoba. Sasa katoto kadogo haka mikoba kanaenda wapi?
sika kwa kana unaona kana siku moja moja kanatoka kwanza, uone hata hapo kamepiga picha kamebeba kimkoba nini. Ndio hizo ndo kazi yake kama hizo. Kwa mamake bana huwa hamwachi mwanae kumchukulia vitu kama hivyo. Mikoba, si nini. Kwa maana mamake anaonyesha kwamba mwanangu nyie hamwezi. Yaani tu yani vita alivyo navyo mtoto wangu, nyie watu wazima wakati mwingine hamna kabisa. Kwa sababu kama hiyo kabati la viatu afu mtoto anaviacha, si litauzwa? Litauzwa manake, kwa sababu yule mtoto manake anakuwa, alafu vile viatu anaviacha, lazima vipigwe mnada vikauzwa au vitabaki ndani kama mapambo. Kwa sababu aweza hivi unajua unakuta kuna vingine shavivaa mara moja afu vikaachwa.
Atachoma moto.
Yaani huwa mastaa wanafiaga tu ndo unasikiaga nguo za mitumba. Zatoka kina Tiffah kwamba tumeshusha roboto la viatu vya mtumba vya watoto. Vinatoka sehemu kama za hawa sasa watoto wa hivyo kina Tiffah. Mtu anafika kwa matajiri. Kuna watu unajua wana kazi kama hizo. Kwamba usifikii nguo za mitumba wako wanaenda kuokota, sio wanaenda kwa matajiri kama unafika odi wewe hapa vipi unakuja kuchukua, kuna mzigo umekuja, okay. Chukueni, kuna mzigo uko pale zimekusanywa pale chini, kachukue zote zile. Kwa hiyo zinachukuliwa, watu wanakuja wanakunja na kupiga marobota yanatua Bongo Land. Wahuni tunaanza kununua mtumba huo hapo. Ngoma kali mwanangu hii. Kumbe sha kuivaa close kule sha akasema ikatupwa kule. Sasa viatu kama vya Tiffah ndio maana Elizabeth Michael aliweza kaonekana aligawa zile nguo. Umeona, kwa sababu zilikuwa nguo nyingi alafu zimeshambana zingine, zingine ni kubwa, hizi vitu kama vile. Kwa naamua kugawa. Kwa hata Latifa mamake atafika hatua hizi nguo azigawe au auze. Wanakuja watu wanataka viatu vya mtumba
Au atapata mtoto mwingine anaweza kakataa naye kuvivaa.
wa kike. Hawezi akavaa vitu vya dadake. Ni bongo bongo tu hapa, si ndo tu. Kwanza hata mamake tu yani sema, yani mamake ambaye yule ana pesa aanze kuvaa viatu, sema watu waanze kusema hivi, hiyo viatu ushawahi kumuona amevaa Tiffah, hivi viatu ushawahi kumuona amevaa vitu Tiffah, kumbe Zari naye anarudia. Zari hataki kuongea maneno kwamba mwanangu anarudia viatu tena, kwa lazima atamnunulia mtoto mwingine atakaye kuja kitu kipya.
Kwa Zari manake pale alipo anajichungaga sana, hamna kurudia nguo ati.
Unajua kurudia ni kawaida, lakini kikawaida kabisa ni kawaida. Lakini wanaamua tu kufuatilia maisha ya watu. Unarudia nguo, umeishiwa, umefanyeje, si nini.
Wakati ile nguo umenunua na umenunua
Wakati nguo ni ya kwako na umeipenda ukainunua, kwa maana yake wewe ni nani sasa? Wewe ni kiwanda kwamba wewe ukishanunua nguo maana yake ukishavaa mara moja upige benchi.
au yani utakiwi kupiga picha umerudia nguo.
Okay, labda kwa hivyo.
Unaweza ukavaa tu lakini sio kupiga tena
Kupiga picha penye hapo fresh. Kwamba na hiyo location hiyo nguo naipenda vipi, umechanjiwa dawa na hiyo nguo. Lakini kupiga picha kawaida, yani sio kawaida kurudia, lakini ni maamuzi ya mtu, si nguo umeipenda. Unabadilisha location ila nguo ni ile ile na mapozi na kusuka unabadilisha. Ni maamuzi, lakini watu ndio hivyo wanataka kuingia hadi mpaka maisha ya watu.
Siku ile Zari alituonesha kabati lake pia la nguo, mikoba, viatu
Mikoba. Kwa na sisi pia ameweza kufanya hiyo jeuri kwa mtoto wake kwamba mtoto wangu mimi muongeaga ndio huyo, viatu vya kabati.
kwa mtoto.
Kwa maana bado kuna yule nani Nila yeye ana kabati.
Unasema viatu vya
Kabati la viatu. Viatu vya kabati, kabati la viatu. Kwa hiyo kuna mtoto Nila naye pia huenda naye yuko hivyo au zaidi ya hapo. Kwa maana yake vile viatu siku moja bana nije niende hata kwa Zari nikamwambia bana Zari nisaidie bana, mimi na binti yangu kule kadogo hivi viatu anakupa kabisa.
Alafu uje upige mnada.
Alafu na mimi nakuja nauza 10,000 10,000, 20,000, maana vile viatu vile sio chini.
Alafu kabisa unaviandika Tiffah mtoto wa Zari na Diamond.
Naandika viatu vya mtumba kutoka kwa mtoto wa Diamond. Kwa maana watu lazima vitanunuliwa kinyama sana.
Eti viatu vya mtumba kutoka kwa mtoto.
Kwa mtoto wa Diamond ambao ni mtoto wake wa kwanza, binti yake wa kwanza, watu wasema ana viatu kwa sababu mimi naamini pale ukiangalia hakuna ngoma shop kwamba si kiatu shilingi 5,000 pale kwa vile viatu vile 20,000, 40, 50, 60 mpaka laki, 200,000. Ndio bei ya vile viatu. Sasa mimi nikivichukua vile nikaja kuuza hata 30 30 hapa, piga hela nyingi sana. Wanaonyesha jeuri ya pesa.
Alafu unasimama juu ya lami. Unasema oh, alhamdulillah.
Alafu natulia au na mimi namletea binti yangu, maana sina ka binti hapo kadogo, nakaletea kana kanavaa, kanajua baba ananijali, kumbe nimeomba kule, vilikuwa vimetupwa.
Unapiga magoti.
Vilikuwa vimetaka kuenda kumwagwa kupigwa kwenye shimo la taka. Mimi nikawa nimemuomba bana Zari, naomba nisaidie kidogo, nisukume sukume hivi nipeleke kwa mwanangu. Kwa hiyo Juma kumbe anaweza kaenda kule akaja na vitu vingi sana. Anaweza kaenda South akaja na akapewa, akaja na vitu vingi sana apelekewa.
Akapewa maviatu aliyompa mtoto.
Hauna hata wadogo zako, watoto wa shangazi yako nini nini, wadogo wadogo, chukua hivyo viatu. Yaani sasa huyu mtoto ameshambana. Na anakuja navyo kisha Juma alikuwa anakuja na mabegi ya hatari. Anashusha nimetoka South ndo la ya kusafiri. Nimetoka South nimekuja na mzigo huu hapa.
Mama Dangote naye hajabaki nyuma bwana, kujiproud kwa mtoto.
Sio unajua fahari mtoto wake wa pekee, binti mjukuu wake
Naona amempost akiwa hapo katika nali katika hicho chumba hicho ambacho kabati nini chumba chake yani.
ambacho ni cha chumba chake, yani chumba chake cha, yani dressing room ya Tiffah. Matajiri hao, mtoto mdogo anakuwa na eneo lake la kuvaa. Sio si
Kwa kumbe hapo ni kwa Tiffah kabisa.
hapo kwa Tiffah hapo. So hamna kitu cha Nila nini cha Tiffah tu yani. Mikoba ya Tiffah, viatu vya Tiffah, maana yake hakuna mtu mwingine tena pale, yani ni yeye kama yeye. Tajiri yule aweze kumkashia chumba cha kubadilishia nguo. Hamwezi kabisa. Watu wana pesa zao, alafu waanze kushia mnalala chumba kimoja na mama anasema inakuwa sio poa.
No. Kama nguruwe.
Wale wana pesa zao.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Unafanya nini kwa kusubscribe? Basi bonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.